Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na watu mbalimbali wamekuja hapa kwa Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika ujumbe mzito kwelikweli kwenda kwa Esha Buheti pamoja na Shilole na kuambia kwamba hawatakiwi kuacha hilo bifu ambalo wamelianzisha kwa sababu linawapa faida wao wenyewe, hasa kwa Esha Buheti, kwamba Esha Buheti anafaidika kwenye ile bifu 70%, Shilole anafaidika kwenye ile bifu 30% tu. Kwa hivyo mwenye faida kubwa ni Esha Buheti. Na Mange Kimambi anasema ushauri wangu kwa hawa wawili, hili bifu msiliache, kila baada ya miezi 6 kinukisheni upya. Anasema this is good for your business, mnapata promo za bure, haswa kwa Esha Buheti. Usikubali kabisa bifu hili liishe hapa. Wewe una benefit 70%, Shilole ana benefit 30%. Hii bifu kama una akili aliendeleze mpaka milele. Negativity na drama is what series kwenye dunia. Ukiwa positive utakufa maskini, ila ukiwa negative just 2 days unakuwa mkubwa. It's sad but that is true. Anasema kwamba ni kama beef la Diamond Platnumz na Alikiba. Diamond amejaribu mno beef liishe, maana ameona beef alimfaidisha chochote, ila Alikiba ana akili kama mtu akagoma kabisa kupatana. Anasema same thing na Harmonize, au sikubali kumaliza beef na Diamond Platnumz au Wasafi, maana atapotea kama Rayvanny. Rayvanny alijitia muungwana akatoka Wasafi bila beef. Ona sasa anajifia kifo chake taratibu. Mwenzie alitoka kwa mbwembwe na beef, ona anavyopepea mpaka leo. So Esha Buheti na Shilole, hili bifu msiliache tena, mtengeneze na matimu kabisa. Same thing na Rest Bula na Nifa, na wao pia wasiache bifu lao. Sasa huyu akaja akasema haya, timu Esha Buheti gonga like hapa na bifu liendelee. Huyu akaja akasema pia kwamba halafu alini block sijui kwa nini na sijawahi kumkosea chochote. Yeye akaja akasema ila Esha ndo alimuita mwenzie kabati la milango minne. Huyu akaja akasema kwamba sema yeye milango miwili. Yeye akaja akasema pia kwamba kamuuliza Khadija Kopa analijua sana hilo tusi. Sisi wakongwe limetukumbusha enzi za Khadija Kopa na Nasma enzi zile. Mwingine pia akaja akasema kwamba tukiachana na mabifu tuendelee, kwamba tukiachilia mbali na mabifu kuendelea, Esha Buheti anajua kupika bwana. Yeye akaja akasema Shilole anajua biashara, kwa sababu kwamba Esha hana mpinzani kwenye kupika. Kwa sababu kwamba Shilole mimi naona ni kwa vile ana connection na watu wa government basi, alafu nahisi kuna watu wamepewa vyakula bure, wanapewa vyakula bure. Esha Buheti katumwa kutafuta pesa. Yakasa kwamba hiyo unajua wewe ni mi nachojua Esha Buheti anajua kupika. Mwingine pia akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba ila Esha Buheti anapika bwana, mimi niko na Esha hadi wapigane. Yakaja akasema kila baada ya miezi 6 kinuke tena. Leo Esha Buheti kapata na ubalozi. Yakaja sasa pia kwamba wakiwekeana sumu wataje kwamba wakiwekeana sumu wateja ndo tumekufa. Anasema ila Shishi apunguze karanga kwenye mboga, kwa sababu kwamba kusema na ukweli upishi sio tija. Tija ni unaufanyaje huo upishi wako uwe na manufaa kwako. Anasema Esha anapika vizuri sana kama mnavyosema, mimi sijui, ila hiyo haifanyi enterprise iwe kibiashara. Anasema Shilole ana shule yake ndogo, anafanya biashara kubwa sana. Anasema kwamba na kukopa ni kukuza biashara. Jina la Shishi ni kubwa sana nje na ndani ya nchi. Mimi ni mzee, siwezi sema wagombane. Anasema ila wakuze biashara zao, ila wakuze biashara zao. Hapana, sio sawa kwamba mimi ni mzee siwezi kusema wagombane ili wakuze biashara zao. Hapana, sio sawa. Wajengane ili Esha afundishwe kutoka katika mitazamo ya kukopa ni kutokuwa na pesa au anasema kwamba au kubaya hasa kwamba business skills zipo chini sana, wanatakiwa wataalamu kumpa elimu na kutoa chakula bure ni marketing strategy. So okay, so huyu hapa maanake anazungumzia kwamba Esha Buheti ni ana tu skill ya biashara na anatakiwa ashauriwe pia kwamba kukopa anasema kwamba anatakiwa ashauriwe kuhusu mtazamo wa kukopa, sio kwamba eti ni kutokuwa na pesa au ni vibaya, bali ni business skill pia. Yakaja akasema maisha sasa kipaji bila mikakati ya kuendana na soko haitakulipa, utabaki pale pale. Mimi mwenyewe na mikakati bila anasema kwamba mimi anasema kwamba na wenye mikakati bila kipaji wakikuacha unabaki tu unashangaa. Anasema kama hawa watu wa content walianza kama wajinga, sasa hivi ndo wanaongoza kufahamika mjini, wamewapita mpaka magwiji waliowatangulia sokoni. Anasema kama Mnyaru wa Kariakoo, biashara ni bita, biashara ni bita. Anasema skimming na kujizima data tu. Hii alikuwa anamaanisha biashara ni vita. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba wasielewane, lakini pia wasije wakawekeana sumu jamani, wateja tukafa bure. Kwa sababu kwamba anachokupendea wewe Mange Kimambi upo honest sana, japo wewe ni shabiki wa Alikiba, lakini una admit beef la Alikiba na Diamond Platnumz linamsaidia Alikiba. Yakasema kwamba Alikiba hapendi unafiki, mfanyie hata wewe roho mbaya alafu uone kama kwamba Alikiba hapendi unafiki, mfanyie hata wewe roho mbaya alafu uone hata kama hatafaidika na kitu, hataki mazoea. Kwa sababu sio kwamba hapendi unafiki, sababu ni hiyo Mange Kimambi aliyoitaja. Kwa sababu kwamba hapana, Mange Kimambi naye si anachochea tu. Alikiba alikuwa rafiki wa Esha Buheti. Walipogombana Esha Buheti akajipendekeza sana, lakini wapi, mpaka leo hawana tena urafiki. Kikubwa Alikiba ukiakoroga kwako sio rahisi tena akurudisha moyoni kama mwanzo. Anasema chunguza maadui zake na Alikiba walikuwa marafiki mwanzo, akikukata amekukata. Anasema so sio Alikiba tu, kuna watu wengi pia sio wasanii wana misimamo kama hiyo. So ndo hivyo, ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Chao.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.